The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 21 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema tunaishi ili kumpendeza. Tunaishi ili kumpendeza. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, hatuachi kufanya maombi na dua ili mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, kama ulishawahi kujisikia kwamba huna shauku ya kumpendeza Mungu, basi upendo wako kwa Bwana Yesu ni wa kutilia mashaka. Ikiwa unampenda Bwana kwa dhati, basi hamu ya moyo wako daima itakuwa kumpendeza. Utataka awe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kwa nini ni muhimu kumpendeza yeye? Ni kwa sababu sisi ni mali yake na tunaishi kwa ajili yake. Wow. Ni kuhusiana na utambulisho wetu kama watoto wake. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15 inasema, alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, yeye si baba yako wa mbinguni tu, bali pia Bwana, na hii ndiyo iliyosababisha uwezekano wa wokovu wako, kutambua au kukiri ubwana wake juu ya maisha yako. Kwa hivyo kuishi ili kumpendeza yeye huwa ni jambo la kawaida kwako kufanya, kwa sababu sasa yeye ni Bwana wa maisha yako na kila kitu kwako. Haleluya. Wakati bado Bwana Yesu anatembea hapa duniani, alitufundisha jinsi ya kumpendeza Baba katika mambo yote. Katika Yohana sura 8 mstari wa 29 alisema, kwa maana siku zote nafanya yale yampendezayo. Katika Yohana sura 5 mstari wa 30 alisema, sitafuti mapenzi yangu mimi mwenyewe, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Yesu aliishi akiwa na shauku ya kudumu ya kumpendeza Baba na akatutia moyo tuige au tujenge mtazamo huo huo. Pia katika Yohana sura ya 6 mstari wa 38 alisema, kwa maana sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kisha katika Yohana sura ya 4 mstari wa 3 alitamka maneno yenye kuvutia sana ya uthibitisho kwa Baba, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Bwana alitufunulia jinsi ya kuishi kwa kujitiisha kikamilifu chini ya mapenzi ya Baba, tukimpendeza yeye katika mambo yote. Tunapaswa kumuiga yeye. Hakuna furaha kubwa Zaidi au utimilifu mkubwa zaidi kuliko kuishi ili kumpendeza Mungu. Hakuna kinachompendeza zaidi ya mtu mmoja anayempenda Yesu Kristo kwa dhati na kuishi jinsi alivyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa Roho Mtakatifu ambaye unifundisha, kuniongoza na kunifunulia mapenzi yako katika neno, ili matendo yangu yaende sambamba na mpango wako kamili. Furaha ya kukupendeza ndiyo nguvu inayonisukuma maishani mwangu, na ninajitolea kutembea katika mapenzi yako kamili wakati wote. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, tafasiri ya Amplified Classic, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.